Naam, uhamiaji mtandao ndio hoja inayotuleta pamoja na Ali Mtanda. Huyu ni msemaji wa idara ya uhamiaji Tanzania, na kubwa zaidi tukiangazia vigezo na masharti na taratibu zile za upatikanaji wa pasipoti ya kielektroniki ambayo uzinduzi wake umefanyika tarehe 31 mwezi wa kwanza na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na yako mengi ambayo watu wangeendelea kutamani kuyafahamu kuhusiana na swala la pasipoti ya kielektroniki, lakini yako mengine pia yanahusiana na visa, vibali vya ufanyaji wa kazi, vyote vinatajwa kwamba lazima viwe vya kielektroniki. Ndio maana ya uhamiaji mtandao. Lakini kabla hatujaenda huko kwenye mengine, mtu ambaye kwa sababu zozote aidha za makusudi au bahati mbaya taarifa zake za awali za upatikanaji wa pasipoti aliyonayo sasa hazikuwa na usahihi, sawa, na leo anafanya application alafu kwa sababu fulani fulani ikabainika hivyo, nini kinaweza kutokea? Na pengine haikuwa makusudi, sijui.
Kinachoweza kutokea kwa sababu ni moja kati ya madhumuni ya uanzishwaji wa hii, ili tuweze kujua sasa, tuweze kupata taarifa sahihi za watu, na mfumo huu vile vile utaunganishwa na mifumo mingine ya ndani ikiwepo ile ya RITA, ya NIDA, BRELA. Kwa hiyo ni wazi kwamba labda kutakuwa na taarifa zile ambazo labda kama zinaweza kutofautiana. Kwa hiyo labda tu niwaambie tu labda kama watu nitoe tu rai kwamba ni vema wakaanza kuweka sawa sawa kumbukumbu zao. Lakini sisi kama idara ya uhamiaji, kwa sababu lengo letu ni kuweza kutoa hati hizo za ukazi, basi tutajiridhisha na uhalali wa zile taarifa ambazo wametuletea, ili sasa kujua, kwa sababu lengo kubwa kwanza ni kufahamu kwamba huyu mtu je, ni raia wa Tanzania au si raia wa Tanzania. Kwa hiyo pale tutakapoona kwamba taarifa zake hazilengi, si hatarishi na si mtu ambaye ni raia wetu, lakini kuna tofauti tulizo ndogo ndogo, basi tunaweza tukazitoa fursa kwa ajili ya mtu kuweza kuweka sawa kumbukumbu zake na baadaye kuweza kumpatia huduma hii ya pasipoti ya kielektroniki. Lakini pale tutakapobaini kwamba taarifa zake labda zilikuwa zinalenga sasa kuficha kitu fulani au labda uraia wake una kasoro, basi hapo tutachukua hatua nyingine za ziada zaidi ya kuweza kukaa chini
Na hapa nimeuliza kulenga eneo la umri. Umri ndio huwa kuna changamoto kidogo. Mara nyingine mtoto anakuwa fika umri wa kuamua kujitegemea, lakini hana taarifa sahihi za lini nilizaliwa kutokana na mazingira ya kuzaliwa kwake. Mtu mmoja alikuwa akaanza kujitambulisha siku yake ya kuzaliwa akachagua tu mwenyewe, alafu baadaye ndo anakuja kugundua kwamba babake alimtengenezea cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo taarifa za awali zote zinapishana na cheti halisi cha kuzaliwa. Huyu atasaidiwaje?
Ndio maana nikasema kwamba kwa mfano hizi taarifa hizi labda kama hizo ndogo ndogo ambazo labda kama kwa umri lakini bado
Hazina madhara,
hazina madhara kwamba labda kwenye uraia wa mtu hizi tutaweza kuzifanyia marekebisho na kuweza kukaa sawa sawa. Labda pale utakapoona kwamba taarifa zake zilikuwa zinalenga sasa labda kwamba taarifa tulizopata hivi sasa hivi huyu mtu anaonekana si raia wa Tanzania au si na nini ambaye hastahili kuweza kupewa hiyo pasipoti, labda hapo ndio tunaweza kuwa na maamuzi mengine tofauti. Lakini hizi ndogo ndogo zinaweza zikawekwa sawa kwa sababu ndio kwanza tumeanza kielektroniki na watu waweza kupata fursa ya kuweza kurekebisha taarifa zao kwa sababu hata huko na kuelekea huko duniani wanakwenda kuweza kusafiri, kwa hiyo ni vyema wakawa na taarifa sahihi. Kwa hiyo ile zoezi litafanyika la kuweza kuclean zile taarifa na data mbalimbali.
Naam. Baadaye kidogo tutapita katika ukurasa wetu wa Facebook kuangalia watazamaji wetu wanasema nini kuhusiana na swala la pasipoti za kielektroniki, na labda tugusie hii swala la visa. Visa nazo zitatolewa kielektroniki. Hebu tusaidie kidogo kwanza hoja ya kiufahamu, visa nina passport, visa tofauti ni nini?
Tunapozungumza pasipoti hii tunamaanisha kwamba ni hati inayotolewa na serikali kwa raia wake ili kuwawezesha kusafiri nje ya nchi kwa madhumuni mbalimbali. Huyu raia akifika nje, pasipoti ndio inageuka kuwa ndio kitambulisho chake cha utaifa wake. Lakini visa ina maana kwamba hii ni ruhusa, Kibali cha mtu kuingia katika nchi fulani.
Kibali maalum.
Kwa mfano mathalan, unataka kusafiri kuelekea nchi fulani, labda Uingereza au Marekani, utakuwa na pasipoti yako ya Tanzania ambapo mamlaka yake ni idara ya uhamiaji pamoja na serikali kwa ujumla itakupatia.
Lakini ruhusa ya kuweza kuenda kule unakotaka kwenda inatoka katika nchi husika. Kwa hiyo kupitia ubalozi wako hapa. Ndio maana unaona kuna watu wanakwenda kwenye ubalozi wa Marekani ili waende wakakuchuje, waone kama wewe unafaa kuweza kuingia kule. Ukipita mchujo ule ndio wanakuambia sasa tumekupa kibali, tumekupa visa wewe ya kuweza kuingia Marekani. Kwa upande mwingine, hata wageni wetu wanaoingia hapa nchini Tanzania, sheria yetu ya uhamiaji hapa sura ya 54 imeweka wazi kwamba mgeni yote anayekusudia kuingia hapa kwanza lazima awe na passport ya nchi yake, lakini pili apate visa, kibali. Kwa hiyo visa ya kielektroniki tunayozungumzia hapa inawahusu sana wageni wetu ambao tayari wako nje ya nchi na wanakusudia kuingia nchini kwetu kwa madhumuni mbalimbali, labda kiutalii, kiuwekezaji na shughuli nyingine, matembezi.
Yaani tunazungumzia visa ambayo sisi ndio tunatoa.
Sisi ndio tunatoa. Kwa hiyo utaratibu ulioko sasa hivi ni kwamba tulikuwa hatutoi kielektroniki. Kwa hiyo watu wanakwenda katika ubalozi zetu nje ya nchi, wanaomba visa, ile maombi yao yanakuja hapa tunashughulikia. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda mrefu kuweza kushughulikia na kuweza kupata majibu. Kwa hiyo kwa ujio wa uhamiaji mtandao sasa na hii mifumo ambayo itafungwa katika kupitia balozi zetu, ina maana kwamba mtu yoyote ambaye anakusudia kuweza kuingia hapa mgeni ana uwezo wa kuingia katika mfumo wetu na kuomba pa mahali popote alipo duniani. Kwa hiyo itarahisisha hasa katika muda wa kuweza kushughulikia maombi yao. Kwa hiyo ndio maana nasema kama ni e-visa, electronic visa, kama wenzetu wanavyofanya vile vile, kwamba unakwenda katika ubalozi wa Marekani kwamba hapana, wewe ingia kwanza kwenye nani, jaza fomu na kila kitu na nini, afu tutakupa siku utakuja hapa kwa ajili ya mahojiano. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao unaweza kufanyika. Lengo ni ile kwamba ni kukuza sekta labda kama ya utalii. Kwa hiyo maana wageni wengi zaidi watamiminika na kuweza kukuza sekta zaidi na uchumi kwa ujumla. Hata tunavyozungumzia hili swala la vibali vile vile kwamba wataomba, watapata fursa wawekezaji wetu kuweza kuomba vibali, kwa sababu kuna vibali vingine ambavyo hata mtu anatakiwa aombe akiwa nje ya nchi. Kwa mfano kibali cha daraja la B ambao watu ambao ni waajiliwa. Mwajiri anatakiwa amwombee mfanyakazi wake kibali, lakini akiwa nje ya nchi. Kwa hiyo yule atapata fursa ya kuweza kuingia katika mfumo wetu ya uhamiaji na kuomba kibali yeye kabla hajafika hapa nchini. Kwa hiyo itarahisisha, itaokoa muda. Kwa hiyo hata vibali vya daraja A. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba tayari ujio huu wa hizi system kwamba sasa utaongeza wawekezaji wengi zaidi kwa maana katika sekta nyingi zaidi, lakini sana sana ni kwa maendeleo ya nchi yetu.
Naam, kabla tujaenda katika maoni ambayo naambiwa yako tayari, tutapitia kidogo kwa ufupi tu kusikia watazamaji wetu wanasema nini. Kuna hoja ya hivyo vibali, bahati nzuri umeanza kulizungumza la vibali.
Ndio.
Na hivi karibuni tumemsikia waziri wa mambo ya ndani akipiga marufuku au akizuia utoaji wa vibali vile vya makundi. Na kwa sababu za udanganyifu ambao alisema umekuwa kujitokeza. Katika mifumo hii ya kielektroniki kutawezekana kuwa na vibali vya pamoja vile?
Hapa niliweke sawa sawa hili kwamba hasa la Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri alikuwa hazungumzii vibali vya kuishi nchini. Mheshimiwa Waziri alikuwa anazungumza utoaji wa pasipoti kwa makundi, kwamba kulikuwa na watu ambao wapo hapa Watanzania wenzetu ambao ni makampuni au ni mawakala wa utafutaji wa kazi nje ya nchi. Sasa hawa walikuwa wakishapata fursa huko wanakuja hapa kwa ajili ya kuweza sasa kuchukua watu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Na kundi ambalo lilikuwa limelengwa ni la vijana wenye umri wa kati, wenye umri wa kuanzia 18 20 ni wale hasa jinsia ya wa kike ambao walikuwa wanasafirishwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za ndani katika hizo nchi huko.
Kike.
Kwa hiyo hawa mawakala ndio walikuwa wanawasilisha maombi kwa makundi kwamba nina kundi la watu 20, wasichana hawa wanasafirishwa wanapata kazi labda nchi fulani. Kwa hiyo wanaleta pale kwa ajili ya kuweza kupata hiyo pasipoti. Kwa hiyo baada ya changamoto zile ambazo Mheshimiwa Waziri aliweza kuzieleza na usalama wao, kuweza kubadilishwa mikataba kule na kufanyishwa kazi kinyume na mikataba yao, ikaonekana hapana, kwa sababu lengo la serikali ni kuweza usalama wa raia wake na nini, kwa hapana, hii sasa hivi tusitishe kidogo. Na kwa hiyo hili ndio kundi ambayo Mheshimiwa Waziri alikuwa anaeleza.
Alikuwa analizungumza
Kwa hiyo ni swala la utoaji wa pasipoti za Tanzania kwa kundi hili la.
wa passport. Lakini pamoja na kwamba wanakuja kama kundi, lakini kila mmoja anapata passport yake, si ndio?
Ndio. Kila mmoja anapata pasipoti yake, lakini uwasilishwaji unakuwa ni wa pamoja.
Unakuwa wa pamoja. Aha.
Unakuwa ni wa pamoja.
Okay.
Sasa sema ni vema basi kama kuna mtu haijazuiliwa kwamba mtu akipata kazi nje ya nchi kwamba kuna fursa hiyo, lakini Ile swala la kuja pale kwa kundi, aje mmoja mmoja ili aweze kupita katika mchujo wa kawaida, pamoja na kuangalia vielelezo ambavyo nimevitaja kwamba uthibitisho wa safari, anakwenda wapi, kufanya nini, ili sasa hiyo kuweza kumhakikishia kwamba tukimruhusu mtu aweze kwenda basi tuna usalama na maisha yake kule anakokwenda.
Asante.
Ndio.
Naam, asante sana Ali Mtanda, msemaji wa idara ya uhamiaji Tanzania. Naam, hebu tuende katika ukurasa wetu wa Facebook kuangalia watazamaji wetu kwa ufupi wanasema nini Morning Trumpet. Isaya Samba mpenda amani wa Dodoma Radio anasema ni mfumo mzuri sana utakaodhibiti raia walioingia na wanaoishi nchini kijanja janja, ila hofu yangu baadhi yao watasahulika nchini kwao, kwani watashindwa kurudi makwao na kulowea nchini kwa kuwa visa na passport zao za kusafiria zilishakwisha muda wake. Ali, lisikilize hili. Je, anauliza je, kwa muktadha huo uzinduzi huu unalenga pia kuwabaini na kuwaamuru wageni wote wanaoishi nchini ama kuajiriwa kinyume na utaratibu kurejea makwao? Si kama umemwelewa, umempata? Aha. Kama hujapata naweza nikarudia maelezo yake.
Rudia.
Anasema ni mfumo mzuri unaodhibiti raia walioingia na kuishi nchini kijanja janja, ila hofu yangu baadhi yao watasahaulika nchini kwao, kwani watashindwa kurudi makwao na kulowea nchini kwa kuwa visa na passport zao za kusafiria zilikwisha muda wake. Ndo anauliza, je, kwa muktadha huo uzinduzi huu utalenga pia kubaini na kuamuru wageni wote wanaoishi nchini kinyume cha sheria kurejea makwao? Ndilo lilikuwa swali, tutalijibu baadaye. Haruna Chilimba wa Tandahimba mjini anasema mimi naona ni mfumo mzuri, kwani udanganyifu utapungua, kwani uchukuaji wa alama za vidole mwisho anasema kwani uchukuaji wa alama za vidole mwisho, mamlaka husika ijitahidi sana kutoa elimu kinaga ubaga. Asante sana. Shabani Rapwi, kijana mchapakazi anasema Wachamazi, Dar es Salaam, binafsi naipongeza serikali kwa hatua hii kubwa ya kimaendeleo ndani ya taifa letu, na imani sasa udanganyifu na wageni kuingia kiholela sasa kwisha. Fakmi Clever wa Temeke Mwembe Yanga, ni jambo zuri ambalo Watanzania tunapaswa kuliunga mkono kwa dhati kabisa. Asante sana. Akida Pius Mpinge Junior wa Young Unit Makambako huko Tanzania unasema kiukweli awamu ya tano inatazama mbele. Mimi naona kwa hatua waliofikia, kwa wale wapenda mteremko na hisi wajipange. Haya ndivyo wanavyomaliza. Nafikiri swali litakuwa moja tu ambalo vinginevyo kama unataka kutoa ufafanuzi mwingine zaidi.
Moja tu. Okay.
Naam, karibu. Isaya Samba umeuliza.
Sana. Labda kwa hilo tu nitoe wito kwamba wale wote ambao wanafahamu kabisa kwamba vibali vyao vimekwisha, basi wajisalimishe katika ofisi zetu za uhamiaji ili sasa waweze kufanyiwa utaratibu namna gani ya kuweza kupewa maelekezo mengine. Na
Vinginevyo?
Vinginevyo kwa sababu lengo hasa la mfumo huu pamoja na kudhibiti hawa tunaowaita wahamiaji haramu ambao wamekuwa labda kama ni changamoto kubwa katika nchi yetu na wanahatarisha usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo ni wazi kwamba mfumo huu utawabana tu. Kwa hiyo nashukuru kwamba wameweza kuliona hilo, na nitoe tu wito kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anajiona kabisa kwamba yuko nchini kinyume cha sheria na cha utaratibu, basi labda kabla mkono wa uhamiaji haujamfikia, kwa sababu ni wazi hawezi kutoka, hataweza kutoka kwa mfumo huu mpya. Kwa hiyo ni vema akajisalimisha katika ofisi za uhamiaji zilizo karibu, basi hatua nyingine ziweze kuchukuliwa. Naam.
Nikushukuru sana Ali Mtanda, vinginevyo kama una la ziada.
La ziada niendelee tu kutoa wito kwa Watanzania waendelee kushirikiana na idara ya uhamiaji, na tutakuwa tunatoa elimu kama hizi mara kwa mara, fursa
Mmoja amesema toeni elimu kinaga ubaga.
Kinaga ubaga. Kwa hiyo bila shaka tutaendelea kutoa elimu hii ili tuweze kuelimisha wananchi juu ya mabadiliko haya ambapo serikali hii ya awamu ya tano imekusudia na uhamiaji kwa ujumla.
Elimu ni muhimu sana, vinginevyo kunakuwa na visingizio vingi.
Vingi, ni kweli.
Na bahati mbaya kutokujua hakutampa mtu fursa ya kupata passport kwa sababu tu sikujua basi nihurumiwe.
Hakika.
Nikushukuru sana Ali Mtanda, msemaji wa idara ya uhamiaji Tanzania, kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet.
Asante
Nikushukuru sana pia mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Fursa ni yako sasa kufuata maelekezo na vigezo Ili kujipatia passport ya kielektroniki sasa. Kwa hiyo maombi mapya yote maana yake tutapata Passport mpya na za kisasa.
Kielektroniki.
Kwa wale ambao tayari tunamiliki passport zile za kianalogia za kawaida, tutadumu nazo mpaka 2020 ambapo tutakapofanya maombi mapya bila kusahau kitambulisho cha uraia muhimu sana kama kigezo na masharti ya kupata passport ya kielektroniki.
Tutadumu nazo Ndio. No. No.
Nikushukuru sana. Hii ni Morning Trumpet, tunakwenda mapumziko mafupi.